Watoto wenye ualbino katika kituo cha Bikira Maria Msaada Daima Lamadi wilaya ya Busega wameiomba serikali kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino kote nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili wasiuawe kwa imani za kishirikina. Ombi hilo wamelitoa katika misa maalum ya kuliombea taifa na kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan. Wanapaza sauti kwa serikali.
Na tunamshukuru kwa kutuletea ulinzi, polisi salama ametulinda, ila tunamuomba kwamba mwaka huu azidishe ulinzi mapolisi wote watulinde, sio hapa tu, ila na Tanzania nyingine wapo wengine watu kama sisi.
Nachotaka kumuomba mama yetu na rais wetu kwamba mambo huwa yanatokea kabla ya uchaguzi, watu wanakuwa wanauawa sana wenzetu. Kwa hiyo tunamuomba tunapoelekea uchaguzi huu aimarishe ulinzi sana, yaani jicho lake liangalie sana watu kama sisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatufanyia unyama.
Paroko wa parokia ya Chamgasa Padri Dastani Sita anaongoza maombi ya kuliombea taifa ikiwa ni siku kuu ya Epifani ya tokeo la Bwana.
Nia yetu ya misa ya pili ni kuiombea nchi yetu ya Tanzania kwa kumkumbuka na kumwombea Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wake, makamu wa rais wetu Dr. Philip Mpango, mawaziri na viongozi wote wa vyama na serikali, ili Mungu awasimamie na kuwaongoza, awape baraka nyingi, hekima kubwa na afya ya roho na mwili, waendelee kuliongoza taifa letu vema kwa mwaka huu 2025. Mungu aliyotufanya wote tuwe mashahidi kwa mwaka huu.
Tunakukabidhi mwaka huu tunapoelekea kwenda kuchagua viongozi, tuweze kuchagua viongozi walio sahihi na wanaoweza kuiongoza nchi yetu. E Bwana, twakuomba.
Mdau wa maendeleo wilaya ya Busega Dr. Raphael Chegeni anasisitiza ulinzi wa watoto wenye ualbino ambalo ni jukumu la kila Mtanzania.
Baba Paroko, sitakuwa na mengi sana ya kusema, lakini naomba nirejee kwa jambo moja kwamba leo tumekutana hapa kwenye kituo hiki kwa nia moja kuu, ni kutambua kazi nzuri inayofanywa na msimamizi wa kituo hiki Sister Helena pamoja na wasaidizi wake katika kuwalea na kuwatunza vijana wetu, watoto wetu ambao wana matatizo mbalimbali ikiwemo na matatizo kama mnavyoona ya ulemavu wa ngozi. Hawa watoto wetu wenye ulemavu wa aina mbalimbali walioko hapa wanahitaji kuonyeshwa upendo, na upendo wenyewe ni pamoja na kushiriki nao kwa pamoja kama siku hii ya leo. Kwa sisi tumekuja hapa kuweza kukaa na watoto hawa na tuweze kushiriki nao kama mwaka mpya wa 2025. Lakini kingine kikubwa, bila kuwa na amani katika nchi hii, watoto hawa wasingeweza kuwa kama walivyo leo hii. Tunapenda kwa nafasi ya pekee sana tuishukuru serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tukaomba kwamba tuwe na misa maalum ya kumwombea kama kiongozi wetu wa nchi hii. Mama huyu toka ameingia madarakani, tunaona nchi inatamalaki kwa kuwa na amani, kuwa na utulivu, na hata kunapotokea matukio mbalimbali yasiyokuwa kibinadamu, kumekuwa na mkono mkali sana wa serikali kulinda wana Tanzania wakiwemo watoto wetu hawa. Sasa nitoe wito kwa Tanzania wote kwamba tuendelee kuwalinda watoto hawa. Watoto hawa ni watoto wetu sisi wenyewe. Hakuna thamani zaidi ya uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo tuwalinde na tuwajibike kama wanajamii.
Mdau wa maendeleo wilaya ya Busega Dr. Raphael Chegeni ametoa msaada wa chakula ukiwemo mchele kilo 200, mafuta ya kula, mafuta ya kupaka, dawa na miswaki na vifaa vya shule kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari Katika kituo cha Bikira Maria Msaada Daima.
Sala yangu naipae mbele